Ndani ya pango kuna kijana na ndevu nyingi, amevaa jezi nyekundu, mgongoni imeandikwa namba 3. Mwandaaji wa makala hii ni Omar Kombo na msimulizi ni mimi Sara Sarakikya. Maisha yake yote anaishi ndani ya hilo pango, hajawahi kujua tofauti kati ya ulimwengu halisi na ulimwengu wa matuko. Hajawahi kujua muda sahihi wa kutumia hisia, hajawahi kujua muda sahihi wa kutumia akili. Kwake hisia ni akili na akili ni hisia. Kuishi kwake kwenye pango kwa muda mrefu kumemfanya kuwa kwenye dunia yake. Hajui kuhusu maadili, hajui kuhusu upendo. Siku zote anaona taswira ya vivuli vyake na anaona makosa yake ni mzigo kwa watu wengine. Kitu kikubwa Mungu alichompa sio busara isipokuwa kipaji cha soka, lakini kwa sababu yuko kwenye ulimwengu wa giza ameshindwa kuwa juu ya kipaji chake. Hisia zake zimemfanya kutoona kipaji cha soka kilichoviringishwa kwenye ubongo wake. Mashabiki wake wanaona sawa kubeba furushi la ujinga kwa sababu tu amevaa jezi nyekundu, kwa sababu alifanya uyuda kwa kuvikataa vile vivuli vyenye rangi ya njano vinavyoishi mitaa ya jangwani, kisa ahadi za kuishi katika nchi ya asali na maziwa. Hapa nakukumbusha kuwa wajinga wawili wakikaa pamoja wakakubaliana na ujinga wao, basi wapo kwenye ukweli. Hivyo basi wale wanaonyanyua ngumi juu na kumshangilia kijana wa pangoni baada ya kuonyesha kile kidole cha kati kule Instagram, wanawakilisha ufinyu wa fikra zao na mfumo wao wa kufikiri unategemea zaidi kile kinachotokea kwenye pango na sio ulimwengu halisi.